Embu ndugu zangu wa Kenya, hivi yule mtoto wa Pastor Kanyari ana umri gani? Ana miaka mingapi? Embu niambieni ana umri gani? Nataka kujua. Niliposti video kuulizia kwamba Sky mtoto wa Pastor Kanyari ako na miaka mingapi? Lengo langu ilikuwa kale katoto nakapenda, niko tayari kuwa baba yake, baba wa kambo, like Bongo tunaita baba wa kambo, like step daddy, like pale ambapo anahitaji chochote, anything I can buy because I like that kid. She's so smart. I don't know much about that young girl, but I really like her. I don't know. It is how she, what is that? I don't know, but I like. So nimeona leo mzee yuko kwa church anasema binti yake, but I really like that girl for you, for you, for sure.
Kuwa hai nilikuwa naona hawa watoto. Saa hii siwaoni. Wamefungiwa huko. Saa hii nikipiga simu haichukuliwi, wamenyang'anywa simu. Kwa gate siwezi ingia, maana siwezi enda nyumba ya mwanaume mwingine. Sifai kwenda kwa nyumba ya mwanaume mwingine, si right. Kwa hivyo sijaenda kwa nyumba yake, siwezi waona, siwapigii simu, hawanipigii simu. Hakuna vile naweza wa access. Na wakati mama yao alikuwa hai, mlikuwa mnaona hawa watoto walikuwa wanashinda hapa. Walikuwa wanashinda hapa kila siku, lakini saa hii hawashindi hapa kwa sababu wamekuwa brainwashed. Wameoneshwa mpaka shosho yao ni mchawi, mama ya Betty Bayo ni mchawi. Na wakati ambapo Betty Bayo alikuwa hai, huyo shosho alikuwa anaishi na wao. Tasha, rudisha watoto, aachilie watoto. Ako na watoto wake wawili wako ng'ambo, azae wengine ni sawa, lakini wangu wanipee nijilelee mwenyewe. Sitaki mtoto wangu aharibike, alafu miaka ya baadaye mtoto wangu awe ananiambia mbona huku nipiganianga. Si hivyo ndio mtoto ataniuliza? Ataniuliza, daddy, mimi sikuwa najijua, I was only 13. Mbona huku nipigania? It's high time niwapiganie.
What are you doing?
I'm on live.
Danny,
Wow.
put that nini on.
Your haircut looks nice.
It's nice.
Yeah.
Uko live?
Yeah. Yeah.
Okay. All right, let me leave you alone then.
Your haircut looks nice. Let me see. Why has it not filled up over here?
I'm not yet done.
Oh.
Yeah, I'm not yet done.
Okay.
And we need to have our family movie.
Okay.
Are you coming down? We continue that movie.
Yeah, I'm coming.
Yeah?
Yeah, I'm coming.
Sky Kanyari's phone needs to be taken away. And number two, Sky should be kept off social media for a while. We must remember that this is still a very young child. She's still a very young girl. And there are few things that are still developing in terms of her maturity, in terms of her posture, in terms of how to handle things. She has just lost her mom, for heaven's sake. We need to let the kid grieve like any other normal person. She needs to start the stages of grief away from social
Imagine mwezi ukilipwa 500,000, au utasikia askari akiniambia, no dad, it's hard to go to my account. Najaribu kumconvince ingia kwa account yangu, ananiambia no, that's my money. Kwa account yangu. Sharp girl anaonekana akipika ugali akifanya nini? Hadi anasema ndiye anapika hiyo ugali na sio yeye, ni mimi nimepika, alafu anakuja baadaye anasema I'm cooking na tumboga. Ni mtu mjanja wa Nairobi. Amekuwa mjanja kama baba.
Kanyari, vitu zingine si lazima utushow. Eh? Especially when it comes to your kids. Like, oh, unajua mzazi unaweza, Wakikuyu anasemaga unathemenga mtoto wako.
By telling, unajua sasa kuna hii ya pride ya kutell mtoto wangu anafanya hivi, mtoto wangu ana nini hivi. He was telling us about the way Sky hujitengenezea pesa yake, and Sky makes half a million from kupika ugali, sijui a certain campaign, because Sky is an amazing influencer. People love her on social media. Akona tu personality na aura ya star. Unajua vile unaweza ona mtoi akiwa mdogo na unaweza tell huyu mtoi anaenda kuwa star because ya venye anajibeba. There's just something about her that gives off star energy, and she makes money out of influencing. Now Hadad amekuja kutuambia Wakenya wote, ama kwa hiyo kanisa yake. Mimi naulizanga kwa Kanyari mna preach wangu wa saa ngapi? Because anything else that we see is about keeping up with Kanyari and his biashara with this Marion, mara sijui wanapeleka senke kwenye madhabahu, mara sijui they're doing what. Now he's telling us about Kenya Sky and make. Me, I feel like I'm not a parent, but when it comes to anything regarding children, preserve it for them, especially when they're doing good things, when they're being successful. Iweke. Because, ai, hapana. Alikuwa anasema the way anataka nani, inaitwaje? He said it on a light note though. Alikuwa anataka ku hiyo pesa ya Sky yake kwa account yake. Sky anamwambia no, let's put it in my own account. And I love the way the kids siku hizi are very, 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 very smart. Now,
Hot 96.
Sky anachukia kila mtu. Sky alikuwa UK. Alikuwa UK kwa huyu msichana anaitwa nani? Shiro Stewart. Baka anaongea kinyume ya Shiro Stewart. Shiro Stewart, mimi nikijua Betty Bayo, Shiro Stewart walikuwa wanajuana na Betty Bayo. Kwa hivyo Betty Bayo Shiro Stewart haezi takia Betty Bayo mabaya. Haezi takia Sky mabaya. Lakini leo Sky anasimama anasema kwamba ati Shiro anamchukia. How?
Sky is not a stupid child. You've seen Sky. She's brilliant. She knows. Sky ni ule msee mwenye hata niliona video ingine akisema, "Me, I can't have a boyfriend now because my mom told me sijui I need to focus on nini." I'm like, yeah. Sky si fala na Kanyari si fala. Sky ni ule mtu hata if anything goes wrong leo atakama unasema, "Eh, wewe." She can still fight for herself. Kanyari also has a way of expressing himself that most people don't understand. I've seen even the way people put him online in nini. He has a way about him that most people, just because Kanyari akai hivi venye nimekaa, haimaanishi labda behave venye na behave. Just because me sikai venye Daba na amekaa haimaanishi Daba na behave venye. Let's stop judging people based on what we know love is. Me, I kiss my daughters on the cheeks, I kiss Lola on the lips. But nile mwah. Naonanga watu, I used to kiss even my son when I was dropping them to school. "Wacha kukiss huyo boy, utafanya kwe bombo. Unafundisha huyo ni ugay, hiyo ni ubati, nini nini." I'm like, because that is how we are used to. Wewe umesema ukumbuki babaka kuhug. Now neither do I. But do you hug your son?
Yeah, yeah.
Do you kiss your son? Do you hug your son? Okay. Oops. Sorry.
Let me tell you, I've never dated in my life and I will not date back I'm 20. But you don't cry in front of a man. Why would you cry in front of a man? Don't cry in front of a man. You're a woman. Be strong. So never in my life will I say, did you break my heart? Hapana. We sema mbona uli break my heart? And actually, don't say you broke my heart. Sema, if they cheated, say, why did you cheat? I'm leaving you. Leave them. There's plenty fishes in the sea. Simple. Why did you break my heart? Give me another sensible nini. Give me another. My edges today. Who's that?
Sky.
Yes.
Uko aje? We are leaving na Dani. Do you need anything?
At you're leaving what?
Tunaenda na Dani somewhere.
To where?
To the shop.
To the shop to do what?
To buy stuff. You need anything?
No.
Oh, you're doing your TikTok thing?
Yeah.
Okay.
Wait, wait, can you buy for me gummy bears?
Okay.
Yeah. The ones which like have a lot of sugar in them. Danny knows that one. Has that thing arrived? Hiyo kitu ya dawa.
Aisha kuja.
So we're going to do a YouTube video on it. Umechukua? Have you taken? Have you opened it yet?
Not yet.
Don't open. I'm going to do a YouTube video. That's why I'm getting ready.
Okay.
Yeah. Okay. That was him. That is him. He has gone to the shop with Danny. So even if I am to go downstairs, Danny is not there. Okay. What's next now? Now, this foundation, since it's way lighter than me, I'm going to use For the people who are asking if I've ponad, if I'm healed, guys, me, I'm healed. I'm okay now. Things were bad. Even like
Wanajaribu kupata access ya watoto wanashindwa. Ndio maana si eti kwamba watoto wangu wanachukiwa na watu. Niliona wakisimama kwa kamera wakisema eti from the day my mothers died everybody ran away. Nobody ran away. Nyinyi, huyu mwanaume ambaye anaitwa Gitau ndiye aliweka block. Aliziba watu wasiingie huko. Na kwa sababu huko sasa mtu akikwambia usiende kwake, utaenda kwake? Watu wanapenda Sky. Watu wanapenda Sky, wanapenda Dani. Everybody love my children. But kama wanazuiwa kuingia huko, how do you expect watu waende huko? As respect the privacy of the children. Sikizeni niwaulize. Mama ya Betty Bayo ambaye ni shosho mwenyewe alikatazwa kuona hawa watoto. Mama ya Betty Bayo akiwa Amerika alikatazwa kuona hawa watoto. Mama yake akijaribu kuona hawa watoto, akijaribu kuongea ile shida inaendelea huko, social media wanampiga, wanamuongelea vibaya, wanatukana huyo mama majina ya kila aina. Kwa sababu huyu mwanaume anajifanya mpole. Ni wale wanaume wanajifanya wapole, lakini ni wale wanaume wakora. No, me I'm not in social media, me I'm not like this, I'm not like that. Sisi tunajua watu ambao wanaitwa pretenders. Kwa nini anakataza familia ya Betty Bayo kuona watoto? Na leo kama wanasema ni ukweli, waingie na mama ya Betty Bayo live, ama sister ya Betty Bayo, ama brother ya Betty Bayo waine. Saa hii nataka familia ya Betty Bayo wasimame waseme kama wameruhusiwa kuona hawa watoto. Walikatazwa kuona hawa watoto. Familia, mama ya Betty Bayo ananipigia kila siku akilia. Sisters wananipigia kila siku akilia. Kazi ya Gitau ni kusema kwamba unajua wanawafuata maana wanataka mali sijui ya mama yenu. Mali gani tuna haja naye? Mimi mwenyewe niko na mali, sihitaji mali ya mtu. I don't need money. I already have money. What I need is my children. Kila mtu ako na mbegu yake, kila mtu azae na mtu. Hatuwezi kubali hiyo tabia ati kwa sababu sasa nimeokoka na nimejazwa na Roho Mtakatifu ninyamaze. Ninyamaze. Eti nyamaza utapoteza kiti ya Kasarani. Kiti gani ya Kasarani mbele ya watoto wangu? Nipatie watoto wangu kwanza. Mambo ya kiti ya Kasarani tutaongea baadaye. Kwanza watoto. House girl wa Betty Bayo ambaye amekaa na hawa watoto miaka 5 alifukuzwa, ako hapa. Winnie ako hapa. Alifukuzwa kwa hiyo nyumba na amekaa na hawa watoto 5 years. Na
Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up.